Nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anazozifanya kwenye nchi yetu, ikiwemo pia kuhimiza kuondoa ukatili wa makundi haya ya wanawake na watoto. Na mimi nimsemee kuwa tumemsikia mara nyingi akiwa anaeleza kuwa anatamani ukatili uishe kwenye makundi mbalimbali na mpaka kufika kuanzisha vitu mbalimbali ambavyo pia vimekuwa na mchango kwenye hii kazi ambayo tunaifanyia leo, ikiwemo kuanzisha Mama Samia Legal Aid. Hiyo ni kwa sababu alijua wanawake wengi wanaonewa, makundi mengi yanaonewa, lakini hayana uwezo wa kisheria wa kuweza kutatua changamoto zao, pamoja na mengine mengi ambayo ameyafanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nipongeze Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kazi kubwa pia wanaoifanya ya kuendelea kupambana na jambo hili. Kila siku tunamwona Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dorothy Gwajima pamoja na wengine wote katika wizara hiyo, lakini pia kwa kutoa miongozo ambayo pia imetusaidia sisi kuigatua kama mikoa kuweza kuendeleza mkakati huu wa kupambana kutokomeza ukatili. Lakini tunafahamu pia mabadiliko haya, uhamiaji wa makao makuu kuja Dodoma umeleta mabadiliko makubwa katika mkoa wetu. Mabadiliko haya yanachochea ukuaji wa haraka wa mji, ongezeko la idadi ya watu pamoja na ongezeko la shughuli za kiuchumi ambayo hakika ni mambo chanya. Pamoja na hayo, zipo changamoto na matukio mbalimbali pia yameongezeka, hususan katika maeneo ya umma kama vile masoko, minada, vituo vya usafiri na sehemu za burudani. Tumeona ongezeko la mambo ya ukatili yakijitokeza. Anasema kila jambo zuri na baya lina ambatana nalo. Tabia pia zimekuja mpya za kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunashuhudia pia mambo ya ukatili yakiendelea kuwepo. Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ulitekeleza mpango kazi wa kwanza wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na sasa tunaendelea kutekeleza mpango kazi wa taifa wa pili ambao umeanza kutekelezwa mwaka 2024/25 mpaka 28/29. Mipango hiyo inaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa, Malengo ya Maendeleo Endelevu 2030 pamoja na Ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika.